Mtaa wangu unakabiliwa na changamoto mbili za mazingira. Changamoto kubwa kuliko yote ni pale katika daraja linalotenganisha mtaa wa Misheni na mtaa wa Kijichi. Mitaro miwili inayotoka Kijichi imeziba na mitaro miwili inayotoka Misheni pale katika mteremko nayo imeziba, kwa hiyo haileti maji darajani, badala yake maji hayo yanaenda katika makazi ya watu. Pili, daraja lile liko chini, matundu yake ni madogo, hayawezi kupitisha maji. Matokeo yake matundu yakiziba, maji yanakwenda katika wakazi ya watu. Mwezi uliopita alikuja Mheshimiwa Meya wa Manispaa akaahidi atakuja kutoa huduma ya kusafisha ule mfereji kwa muda wa wiki mbili, lakini mpaka sasa hivi imeshapita mwezi, hatuna mawasiliano yoyote, hatuna mtu tuliyemuona, na mvua ndio zinazidi kuendelea. Lile daraja limeshahatarisha, limewahi kuua mtu mmoja. Sasa tunaiomba serikali iharakishe kusafisha ule mfereji ili maji yaende katika mkondo wake. Lakini hata hivyo aliahidi kwamba ule mradi wa DMDP phase 2 utakuja mwakani, lakini ni hatua za kudumu na ndefu wakati mvua zinaendelea. Kwa hiyo tungeomba hatua kwanza haraka za kusafisha mfereji lifanyike. Lakini changamoto ya pili ipo barabarani ambako ni eneo la Town Road. Mitaro ile katika eneo wanafanya biashara, wafanya biashara wanatupa taka ndani ya ule mfereji, kwa maana kuna karavati zimewekwa juu, concrete slabs zile. Sasa kati ya concrete slab na concrete slab pale katika tundu pale wanatumia nafasi hiyo au mwanya huo kutupa takataka hasa saa za usiku. Lakini kuna dampo lisio kwa rasmi pale barabarani stendi. Dampo lile kwa wakazi wangu wa Mission nimeshaelewesha, hawatupi takataka sasa. Ilifikia hatua mpaka tukamweka mlinzi asitupe takataka. Lakini kuna mtaa wa jirani yetu upande wa pili, kwa maana ya magharibi ya mtaa wetu, mtaa wa Bugudadi. Wao wanakuja na makwama hata saa 8 za usiku wanatupa takataka pale bila sisi wenyewe kujua. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ile kuwepo, kwa sababu wanaotupa takataka pale wengine ni kutoka mtaa mwingine, si mtaa wangu wa Misheni. Ushauri wangu ni kwamba na mwenyekiti mwenzangu wa serikali ya mtaa wa Bugudadi, najaribu kuwaelewesha wananchi wake wasije kutupa takataka katika mtaa wa Misheni. Wao wanahifadhi katika mtaa wao, naamini wao wana mkandarasi atazoa taka. Lakini kwangu na mkandarasi, hata leo mlipopita mmemkuta anazoa taka ambazo zingine si za kwetu, ni kutoka mtaa wa Butiama, kutoka mtaa wa Bugudadi.
Mtaa wangu una mpaka na mtaa wa huu wa Mission ambao mwenyekiti amemaliza kuzungumza. Tuna shida moja kubwa ambayo pale tuna daraja. Daraja lile lina mitaro minne kutoka Mission na kutoka Kijichi miwili miwili, lakini ile mitaro sasa inapokea maji kutoka maeneo mengi. Maeneo Mbagala Kuu yote yanakuja Kijichi, maeneo ya Zakemu pia yanakuja Kijichi kwa lile daraja pale. Sasa changamoto kuwepo, daraja linajaa mchanga sana na nafika hatua daraja linapotea kwa sababu daraja ni dogo, liko chini. Kwa hiyo mchanga unapokuja daraja linazidi kupotea. Kwa hiyo tuna shida moja kwamba maji yanapokuja yanaingia kwenye nyumba za watu na nafika hatua nyumba zinaharibika na watu wanakimbia makazi yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana kwenye swala hili wakubwa watusaidie. Pamoja tuna ahadi za mradi wa DMDP, lakini wakubwa watusaidie kwa sasa wakati mvua inazidi kunyesha, kwa sababu tukiendelea kukaa kimya manake hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Meya alikuja akatuahidi kwamba watajaribu kutanua kidogo ile barabara kwa zege, lakini pia watajaribu kufukua ule mfereji, lakini naona mpaka sasa naona kimya. Hebu tu wakubwa wetu watusaidie kwenye hilo.
Kuna changamoto kubwa ya masuala ya taka ngumu, na hili sio kwa manispaa ya Temeke tu, hata manispaa nyingine hizo ni changamoto, lakini tunajitahidi kutatua hizi changamoto kadri tuwezavyo. Katika eneo ambalo tumeenda ambalo ni Mission Stand, tumekuta kuna watu wajishughulisha na shughuli za kupika, kuna wanauza bidhaa ndogo ndogo. Tatizo lao kubwa ni kwamba wakishafanya biashara zile takataka wanazirundika sehemu moja, sehemu ambayo sio rasmi. Lakini pia kuacha hawa ambao wako mchana, kuna ambao wanaingia usiku. Sasa wale wa usiku ndio shida kabisa, kwa sababu wakishamaliza zile shughuli zao labda saa 6 usiku au saa 7, wanaondoka wanaacha eneo likiwa chafu. Sasa unakuta hawa wa mchana wanajitahidi kuweka eneo safi, lakini wa usiku wanachafua. Kwa hiyo changamoto tumeshaigundua, tumeshaongea na serikali ya mtaa, wanajitahidi sasa kutoa elimu kwa wale watu ili angalau basi wanapomaliza warundike taka sehemu moja, lakini pia hata wale wa usiku wanapomaliza kufanya biashara zao, hata kama ni usiku wa manane, basi waweze kurundika zile taka sehemu moja. Na nimeambiwa pale sasa hivi wamekubali kutoa, wanatoa shilingi 200 200. Mimi zile taka zinazolewa kwa wao kushiriki kutoa hizo 200 200 kila siku kwa muda wa mwezi mzima. Tunatumia sheria ndogo ndogo kuwaelimisha, Ambayo iko sheria ndogo iko chini ya manispaa ya Temeke. Naamini ipo siku tutakuwa na mji msafi kabisa, manispaa safi. Mimi nafikiri so far LEAT wameshafanya kazi kubwa sana. Kwanza walianza kwa kutoa elimu kwa watendaji wa mitaa tofauti tofauti, kata tofauti tofauti. Wameshatupa elimu hata sisi maafisa mazingira, unajua elimu haina mwisho, bado tunakumbushwa sheria ikoje. Lakini pia bado wameita baadhi ya wa machinga na mamalishe wameshapewa elimu. Kwa hiyo tunaomba kwa kupitia LEAT waendelee kutupa elimu hiyo. Naamini ipo siku tutafikia sehemu ambayo tunahitaji kufika.